Asanteni sana Wakenya. Leo niko na mambo mengi, masaa ndio chache. Kitu ya kwanza nataka kujibu Rigathi Gachagua ya kwamba anataka kuomba, ameomba Uhuru Kenyatta msamaha. Sisi watu wajanja, watu ambaye wanajua siasa, watu ambaye wameenda shule kidogo wakarudi saa 8, tunajua hii ilikuwa ni deal. Watu wa TikTok ndio bado hawajui hii ilikuwa deal. Hao bado wanafikiri Uhuru wako na Raila pamoja. Sisi tulishasema Mkikuyu ni ule mzuri mwenye amekufa na uende confirm kama ameanza kunuka. Uhuru Kenyatta alikuwa na nani na Ruto kuanzia kitambo, na ndiyo kwa maana uongozi inapeanwa Bomas, yeye ameweka Raila na pombe State House. Huyo ni mtu tulikuwa tumeshajua. Na Babu Owino, God the Holy Spirit alishatuambia from day one ya kwamba Uhuru Kenyatta na Ruto ile tano tena ile nini 10 yangu 10 yako lazima itimizwe. Nyinyi saa zile watu wanachukua nini uongozi Bomas, wakina Nuru Okanga walienda nini kukunywa pombe na Raila. Kwa hivyo mimi nasema hivi,
Raila anakunywa pombe. Raila si rika yako bwana.
raundi hii nasema hivi,
Raila hakunywi pombe bwana, acha kuharibia Raila jina bwana.
hapa Kenya tunasema hivi, hapa Kenya tunasema hivi.
Ongea point, acha kutafuta followers kwa TikTok. Raila si mlevi.
Rigathi Gachagua ameona lazima aombe Raila msamaha na Uhuru Kenyatta msamaha, kwa sababu watu wote wenye wameenda against Raila Amolo Odinga, nyinyi wenyewe wa Kenya mnaona vitu zenye zinawatendekea, na very soon Gachagua atakuja kuomba Raila msamaha, na sijui atamuomba na lugha gani, kwa sababu ameanza kuwaomba na kilugha. Kwa hivyo sisi tunakuambia ukitaka kuomba Raila msamaha umuombe kwa Kijaluo, tutatambua unajua hiyo Kijaluo aje, na lazima umuombe msamaha. Watu wenye walicheza na Raila Amolo Odinga, watu wengine sasa hivi wanasalimiana na Yesu na Mungu huko mbinguni kutoka asubuhi. Mtu kama Kivitu sasa hivi anasalimiana na Mungu asubuhi. Umeamkaje mkuu? Ah, nimeamka poa. Haya, mtu kama Asakasan, mtu mwenye aliiba kura ya Raila, sasa hivi ako Pluto karibu kuingia mbinguni. Hao ni watu ambao wamekosea Raila Amolo Odinga. Mtu kama Gachagua, Gachagua aliiba kura ya Raila na akatusi Raila, ati Raila ni Omogoriki, sijui Raila ni nini na nini. Sasa hii ameona maneno haiendi vizuri, koti zake zote akijaribu kununua koti Canada, koti ananunua 1 million, akikuja nayo Kenya ni kama mawe kilo 10 kwa mfuko ya koti. Vitu zake zote huwezi endelea vizuri. Kwa hivyo sisi tunaambia Rigathi Gachagua, lazima ukuje uombe Raila Amolo Odinga msamaha. Mambo ya pili, huyu nani, huyu mwanamke mwenye alisema ati Wajaluo wasioe wa Kikuyu, Sabina Chege. Huyu mwanamke anataka kumkondoma hapa mbele yenu. Kitu ya kwanza, tunajua wanaume Wajaluo ndio wanaume supavu.
Ni wabunge wangapi wa Nyanza wamekula Sabina Chege kwa mkutano?
Nyinyi sahi hiyo naye sijasema, mumeona class 2 ndiye amesema.
Papu yeye. Papu wewe.
Mimi hiyo sijaongea.
Haiko wabunge wengi wa Wajaluo wamekula huyu mama kwa mikutano, hata kwa choo.
Ni ukweli, ni ukweli. Hiyo mimi sijaongea.
Usiongee ujinga hapa, papu yeye.
Huyo umejua Nuru Okanga hata kitusiana wewe siku kwa sababu ni mtu wa shule.
Hakuna, hiyo ni ukweli naongea. Tutaenda DNA kama hajakuliwa na Wajaluo.
We hata ukishikwa utapelekwa juvenile.
Kwenda huko.
Mimi nitapelekwa jela ya wazee.
Wewe unakimbiangu naweka kamba kwa balcony.
Haya mambo ingine.
Wewe ni mwanaume usikose kuweka kamba. Mimi sikimbiangi nashikwa. Na wewe unaweka kamba kwa balcony. Inakuemukia huko juu.
Asanteni sana. Oh, huyu mambo ya Sabina Chege alisema ati Wajaluo wasioe wa Kikuyu. Wewe unadanganya wa Kikuyu wasisikie utamu yenye wewe ushasikia umechoka. Umejua Sabina Chege anajua Wajaluo ndio watu wenye wanajua kufanya hiyo mapenzi kwa namba moja. Na ndio maana saa hii Rigathi Gachagua anachapa Wakikuyu huko ati wasikunywe pombe bandia. Sasa ile sisi Wajaluo naye huku Nairobi tunaendesha maprado na hizo magari kubwa kubwa Wajaluo ndio wanaendesha.
Na V8
Na mimi nataka niambie Wakikuyu, sisi tulikuwa tushawachorea kitambo sana. Umejua Wakikuyu kitambo ndio walikuwa na wamebeba economy ya Kenya. Ati kitambo ulikuwa unapata biashara zote hapa Kenya ni Kikuyu.
za Kikuyu.
Gari za kwenda Nyanza ni Kikuyu.
Kikuyu.
Saa hii gari za kwenda Nyanza Kisii. Gari za kwenda Mombasa Road Kisii. Gari za kusupply Nairobi Kisii. Saa hii Wakikuyu wamebaki na kazi moja.
Wajaluo wako wapi hapo?
Wajaluo wapandagi gari za nini? Wajaluo wanaendaga na ndege na V8.
Wewe unajua harufu ya ndege wewe?
Wajaluo, mimi sasa nikae kwa gari 8 hours.
Kwani wewe ni Mluya?
Bwana niwache.
Wajaluo, mimi sasa nikae kwa gari 8 hours ati naenda Bungoma. Surely. Si nipande ndege.
Watu wa Bungoma.
Na ndio kwa maana uwanja ya ndege iko Murang'a. Umewahi ona uwanja ya ndege Murang'a? Kwa sababu hawajui kupanda.
Bana. Kisumu iko.
Kisumu kuna international airport.
Ah.
Kwa sababu Wajaluo ndio wanajua kupanda ndege.
Clap for him.
Kikuyu gani atapanda ndege? Na mimi nawaambia Wakikuyu tulishawachorea kitambo. Hii Nairobi tulishagawa, tulishajua wanaenda kunyima Raila Amolo Odinga kiti. Na sisi pia tukagawa Nairobi. Sasa hii governor wa Nairobi ni Mkalenjin, Nailot. Senator ni Mluhya. Wabunge wote Nairobi ni Wajaluo. Ma MCA tumepewa Wakisii na Waluhya, tumekata tukachafua. Sasa hii hakuna Kikuyu Nairobi. Kikuyu mwenye mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Wa wapi? Kwa katiba gani?
Kwa hivyo ile mambo nitaongea hapa,
Hiyo ni yako.
hii ndio mambo ya wanabunge, na ukisikia mtu anaongea kando yangu ni mtu wa TikTok, slide hapo juu na tap tap ukienda.
Na nani wewe na nani? Wewe ni nani? Si hata wewe unakuanga TikTok.
Asanteni sana wa Kenya. Leo niko na mambo mengi, masaa ndio chache. Kitu ya kwanza nataka kujibu Rigathi Gachagua ya kwamba anataka kuomba, ameomba Uhuru Kenyatta msamaha. Sisi watu wajanja, watu ambayo wanajua siasa, watu ambayo wameenda shule kidogo wakarudi saa 8, tunajua hii ilikuwa ni deal. Watu wa TikTok ndio bado hawajui hii ilikuwa deal, hao bado wanafikiri Uhuru wako na Raila pamoja. Sisi tulishasema Mkikuyu ni ule mzuri mwenye amekufa na uende confirm kama ameanza kunuka. Uhuru Kenyatta alikuwa na nani na Ruto kuanzia kitambo, na ndiyo kwa maana uongozi inapeanwa Bomas, yeye ameweka Raila na pombe State House. Huyo ni mtu tulikuwa tumeshajua. Na Babu Owino, God the Holy Spirit alishatuambia from day one ya kwamba Uhuru Kenyatta na Ruto ile tano tena ile nini 10 yangu 10 yako lazima itimizwe. Nyinyi saa zile watu wanachukua nini uongozi Bomas, wakina Nuru Okanga walienda nini kukunywa pombe na Raila. Kwa hivyo mimi nasema hivi,
Raila anakunywa pombe. Raila si rika yako bwana.
raundi hii nasema hivi, hapa
Raila akunywi pombe bwana. Acha kuharibia Raila jina bwana.
Kenya tunasema hivi, hapa Kenya tunasema hivi.
Ongea point, acha kutafuta followers kwa TikTok. Raila si mlevi.
Rigathi Gachagua ameona lazima aombe Raila msamaha na Uhuru Kenyatta msamaha, kwa sababu watu wote wenye wameenda against Raila Amolo Odinga, nyinyi wenyewe wa Kenya mnaona vitu zenye zinawatendekea, na very soon Gachagua atakuja kuomba Raila msamaha, na sijui atamuomba na lugha gani, kwa sababu ameanza kuwaomba na kilugha. Kwa hivyo sisi tunakuambia ukitaka kuomba Raila msamaha umuombe kwa Kijaluo, tutatambua unajua hiyo Kijaluo aje, na lazima umuombe msamaha. Watu wenye walicheza na Raila Amolo Odinga, watu wengine sasa hivi wanasalimiana na Yesu na Mungu huko mbinguni kutoka asubuhi. Mtu kama Kivitu sasa hivi anasalimiana na Mungu asubuhi. Umeamkaje mkuu? Ah, nimeamka poa. Haya, mtu kama Asakasan, mtu mwenye aliiba kura ya Raila, sasa hivi ako Pluto karibu kuingia mbinguni. Hao ni watu ambao wamekosea Raila Amolo Odinga. Mtu kama Gachagua, Gachagua aliiba kura ya Raila na akatusi Raila, ati Raila ni Omogoriki, sijui Raila ni nini na nini. Sasa hii ameona maneno haiendi vizuri, koti zake zote akijaribu kununua koti Canada, koti ananunua 1 million, haikuja nayo Kenya ni kama mawe kilo 10 kwa mfuko ya koti. Vitu zake zote huwezi endelea vizuri. Kwa hivyo sisi tunaambia Rigathi Gachagua, lazima ukuje uombe Raila Amolo Odinga msamaha. Mambo ya pili, huyu nani, huyu mwanamke mwenye alisema ati Wajaluo wasioe wa Kikuyu, Sabina Chege, huyo mwanamke anataka kumkondoma hapa mbele yenu. Kitu ya kwanza, tunajua wanaume Wajaluo ndio wanaume supavu.
Ni wabunge wangapi wa Nyanza wamekula Sabina Chege kwa mkutano?
Nyinyi sahi hiyo naye sijasema, mumeona class 2 ndiye amesema.
Papu yeye. Papu wewe.
Mimi hiyo sijaongea.
Haiko wabunge wengi wa Wajaluo wamekula huyu mama kwa mikutano, hata kwa choo.
Ni ukweli, ni ukweli. Hiyo mimi sijaongea.
Siongee ujinga hapa, papu yeye.
Huyo umejua Nuru Okanga hata kitusiana wewe sikuwa kwa sababu ni mtu wa shule.
Hakuna, hiyo ni ukweli naongea. Tutaenda DNA kama hajakuliwa na Wajaluo.
We hata ukishikwa utapelekwa juvenile.
Kwenda huko.
Mimi nitapelekwa jela ya wazee.
Na wewe si unakimbiangu naweka kamba kwa balcony.
Haya mambo ingine.
Wewe ni mwanaume si ukose kuweka kamba. Mimi sikimbiangi nashikwa. Na wewe unaweka kamba kwa balcony.
Asanteni sana.
Unateremkia huko chini.
Oh, huyu mambo ya Sabina Chege alisema ati Wajaluo wasioe wa Kikuyu. Wewe unadanganya wa Kikuyu wasisikie utamu Yenye wewe ushasikia umechoka. Umejua Sabina Chege anajua Wajaluo ndio watu wenye wanajua kufanya hiyo mapenzi kwa namba moja. Na ndio maana saa hii Rigathi Gachagua anachapa Wakikuyu huko ati wasikunywe pombe bandia. Sasa ile sisi Wajaluo naye huku Nairobi tunaendesha maprado na hizo magari kubwa kubwa Wajaluo ndio wanaendesha.
Na V8
Na mimi nataka niambie Wakikuyu, sisi tulikuwa tushawachorea kitambo sana. Umejua Wakikuyu kitambo ndio walikuwa na wamebeba economy ya Kenya. Ati kitambo ulikuwa unapata biashara zote hapa Kenya ni Kikuyu.
za Kikuyu.
Gari za kwenda Nyanza ni Kikuyu.
Kikuyu.
Saa hii gari za kwenda Nyanza Kisii, gari za kwenda Mombasa Road Kisii, gari za kusupply Nairobi Kisii. Saa hii Wakikuyu wamebaki na kazi moja.
Wajaluo wako wapi hapo?
Wajaluo wapandagi gari za nini? Wajaluo wanaendaga na ndege na V8.
Wewe unajua harufu ya ndege wewe?
Wajaluo, mimi sasa nikae kwa gari 8 hours.
Kwani wewe ni Mluya?
Wajaluo, mimi sasa nikae kwa gari 8 hours ati naenda Bungoma. Surely. Si nipande ndege.
Watu wa Bungoma.
Na ndio kwa maana uwanja ya ndege iko Murang'a. Umewahi ona uwanja ya ndege Murang'a? Kwa sababu haujui kupanda.
Kisumu iko.
Kisumu kuna international airport.
Ah.
Kwa sababu Wajaluo ndio wanajua kupanda ndege.
Clap for him.
Kikuyu gani atapanda ndege? Na mimi nawaambia Wakikuyu tulishawachorea kitambo. Hii Nairobi tulishagawa, tulishajua wanaenda kunyima Raila Amolo Odinga kiti. Na sisi pia tukagawa Nairobi. Sasa hii governor wa Nairobi ni Mkalenjin, Nailot. Senator ni Mluhya. Wabunge wote Nairobi ni Wajaluo. Ma MCA tumepewa Kisii na Waluhya, tumekata tukachafua. Sasa hii hakuna Kikuyu Nairobi. Kikuyu mwenye.